Nataka kuzungumzia jambo ambalo linasema ya kwamba kila kitu katika maisha kinaanza na wewe kwanza. Yaani katika njia nyingine inamaanisha kwamba wewe ndio wa kwanza unafaa kujitengeneza katika maisha kabla haujaanza kushughulikia mambo ya watu wengine. Hapo ninataka tuelewane. Unajua kumekuwa na changamoto kubwa katika maisha kwa sababu watu wanakataa kuanza kujitengeneza wenyewe alafu wanaanza kusumbukana na kutengeneza wengine na wao wenyewe wameshindwa upande wao. Hiyo pia ni changamoto kubwa sana katika hii dunia. Ndio maana nikakuja hapa saa hii kusema ya kwamba kila kitu katika maisha, kabla haujaanza kusema ya kwamba unajua serikali, unajua wazazi wangu, unajua marafiki, unajua sijui nini na nini, ni mzuri. Lakini wewe kwanza umefanya nini kwa kile kitu ambacho unalalamikia, kile kitu ambacho unafundisha, wewe mwenyewe umeshughulika aje katika ile eneo? Kwa sababu watu wengi siku ya leo hawako tayari kuanza kujitengeneza wao wenyewe, lakini wako na majukumu, wako na mbio, wako na kiu, wako na tamaa kuona ya kwamba watu wengine wanatenda yale mambo ambao wao wenyewe yamewashinda, ambao haiwezekani. Nakwambia kwamba katika maisha unafaa ukuwe mtu wa kwanza we mwenyewe kujitengeneza. Nataka nikusomee mstari katika kitabu cha Mathayo, mlango ni wa 7, kuanzia pale penyewe. Inasema hivi: msiwahukumu wengine, msije nanyi mkahukumiwa na Mungu. Kwa maana jinsi mnavyowahukumu wengine, ndivyo nanyi mtakavyohukumiwa, na kipimo kile kile mnachotumia kwa wengine ndicho Mungu atakachotumia kwenu. Kwa nini wakiona kibanzi kilicho jichoni mwa mwenzako, na papo hapo huoni boriti iliyo jichoni mwako? Hiyo ni swali. Kwa nini unaona kibanzi ndani ya macho ya mwenzako na wewe mwenyewe hauoni boriti liliko ndani ya macho yako? Hiyo ni swali. Alafu nasema hivi, au wawezaje kumwambia ndugu yako, ngoja nikuondolee kibanzi jichoni mwako, wakati wewe mwenyewe unayo boriti jichoni mwako? Hiyo ni swali unaulizwa. Unaambia mtu acha nikutolee kibanzi, na wewe mwenyewe ndani ya macho yako uko na boriti. Swali tunaulizwa, je, inawezekana aje? Alafu nasema hivi, mnafiki wewe, ondoa kwanza boriti iliyoko jichoni mwako, na hapo ndipo utaona sawasawa kiasi cha kuweza kuondoa kibanzi kilicho jichoni mwa ndugu yako. Maandiko ni kitabu cha Mathayo, mlango ni wa 7, kuanzia kwanza mpaka 5. Inamaanisha nini? Ya kwamba katika haya maisha wewe kwanza ndio unafaa kuwa umejitengeneza vile unavyotaka kutendea wengine, ama vile unavyotaka wewe utendewe. Ukuwe mtu wa kwanza kutenda kabla haujawekea wengine mizigo. Lakini siku ya leo tunataka tutendewe mambo mema katika maisha yetu, na sisi wenyewe ndio wa kwanza kutenda mabaya, na tunataka tulipe na mema. Hivi ndio Mungu anasema, kwanza kabla haujataka wewe ufanyiwe mabaya, wewe hautaki utendewe mabaya, hautaki kusengenywa, hautaki kuibiwa, hautaki mwingine asikufanyie mambo ambayo sio mema kulingana na hii dunia na kulingana na wewe. Wewe kwanza ukuwe mtu wa kwanza kuhakikisha ya kwamba hautendi hivyo wewe mwenyewe, sio kwa huyo mtu, kwa dunia mzima. Ndio maana Mungu akasema kwamba kile mnachotaka kutendewa nyinyi wa kwanza mnataka mkuwe mnatendewa. Sasa Mungu akasema kwamba sio wale wawatendee, ni nyinyi mkuwe watu wa kwanza kutenda kwa wale watu, ili mnapotenda mema basi pia Mungu ataona nyinyi mmetenda mema, pia ahakikisha kwamba anawalipa na mema. Lakini wewe umetenda mabaya na unalazimisha kulipwa mema, inafanyika wapi? Changamoto tuko nayo katika hii dunia ndio hiyo.
Andiko limetuambia kwamba hauwezi kuambia ndugu yako nataka nitoe kibanzi. Kibanzi ni kitu kadogo sana katika macho yake, na we mwenyewe uko na boriti, kitu ambacho kwanza ni kubwa, hata kimefunika jicho lako, hauwezi kuona we mwenyewe hata kutoa kile kibanzi katika macho ya ndugu yako. Uko na kitu ambacho hautaona kutoa kibanzi, lakini sasa wewe umekataa kwanza kushughulikia hii yako kubwa umalize, ndio uende kwa mwingine. Sasa unaanza kuenda kwa jicho la mwenzako kutoa kibanzi, kitu kidogo ambacho yeye kwanza kulingana na Mungu anasema ya kwamba sio vyema wewe kuenda kutoa kibanzi ndani ya macho ya ndugu yako, na wewe mwenyewe uko na boriti ambalo ni kubwa. Boriti ni kitu ambacho wewe mwenyewe uko na shida kubwa na unataka kwenda kutatua shida ndogo. Kweli inaendanga hivyo? Hivyo ndio imekuwa katika dunia siku ya leo, iko hivyo katika hii dunia siku ya leo, mambo iko hivyo. Watu wanakataa kushughulika na mambo yao wenyewe, wajilainishe, wajitengeneze, wakuwe sawasawa na Mungu kwanza. Hao ndio wanatoka kwenda kuambia watu wengine mambo ya Mungu, na wao wenyewe mambo ya Mungu imewashinda. Yale mambo ambayo Mungu amewafundisha wenyewe wameshindwa kuyatenda, na wanaenda kulazimishia watu watende. Hivyo ndio hata siku ya leo katika ibada, mchungaji mwenyewe hana kitu chochote cha kufanya katika kanisa, hata sadaka hatoi. Hii fungu la 10 lenye naambia watu watoe, yeye mwenyewe hatoi. Sadaka sijui za kuteketeza na zingine, yeye mwenyewe hatoi. Sasa huyu ndo anakuja kuambia kwamba unafaa utoe ubarikiwe. Huyu ndo anafaa kuja na kuambia kwamba ndio upone, Mungu anafaa kukuponya kupitia kwa wewe kumtolea, wewe kumlipa. Mpendwa, hii ndio imekuwa changamoto katika hii dunia siku ya leo. Watu wengi hawataki kujishughulikia wenyewe kwanza wakuwe vizuri, lakini wanataka kwanza kushughulikia wengine. Hii ndio shida tuko nayo hata katika Injili. Sisi kama watu ambao tumeokoka tunataka ndio hata watu wengine hawajaokoka, watenda dhambi waokoke. Lakini unapata hata sisi wenyewe kwanza hatuko tayari kwa vile vitu ambavyo tunafundishwa na Mungu. Mafundisho ambayo tunafundishwa na Mungu ambayo ni magumu, hayo tunataka kutupa na kuenda kulazimishia wengine ambao hawajaokoka wayafuate. Je, vinaenda hivyo? Wakati tunazungumzia watu waache pombe, tunazungumzia watu waache usherati, watu waache ukabila, watu waache wivu na chuki na magombano katika kanisa. Na je, sisi wenyewe tumewachana hayo maneno? Unapata kwamba katika kanisa ndio wivu umejaa. Mtu Mungu akimbariki, mnaanza kubishana naye, mnaanza kusema ya kwamba shetani ndiye amembariki, na shetani hajawahi bariki mtu, ila ni matendo maovu ambayo wewe mwenyewe unataka kujiingiza ndani, uende katika njia ya mkato uangamizwe. Wewe mwenyewe ndio umechagua shetani, wewe mwenyewe umekuwa shetani. Ni matendo maovu ambayo Mungu amekwambia kwamba chagua mema ambayo ndio baraka, ambayo ni Mungu mwenyewe amekuambia hata cha kuchagua, umekataa, umechagua mabaya, wewe mwenyewe umejichagulia mambo ya kishetani, alafu unaanza kuambia watu ya kwamba kuna mtu amekuroga. Wale ambao wamechagua kutenda mema, wakati wanalipa kutenda mema, unaanza kupigana nao ukisema ya kwamba wamejiunga na muovu shetani. Kuna mahali ambapo wanatoa nguvu zao katika hata kanisa. Ndio maana unapata hata katika kanisa Mungu anapoinua watu wengine, badala ya sisi kuwashika mkono na kuwasimamisha katika Injili ili wakuwe msaada katika Injili, tunaanza kupingana nao na kusema kwamba hao watu njia zao sio mzuri katika kanisa. Wivu umejaa. Kwa sababu kuna watu ambao wanataka ya kwamba mahali penye wako hawataki mtu mwingine afike hapo mahali. Utafika hapo mahali kama Mungu alikupanga, kuna njia ya kufika, haina shida. Lakini kila mtu anafaa kujua kwamba katika mambo ya Injili, kama tunasema kwamba hatutaki chuki, tukue watu wa kwanza. Kama chuki yenyewe imejaa kati ya watumishi na watumishi, watu waliookoka wenyewe wamejaa chuki, wamejaa unafiki, wamejaa vitina, watu wenyewe wamejaa wizi. Ndani ya kanisa kuna wizi, vitu zinaibiwa, lakini hakuna mtu ako tayari kuongelea. Na sisi ndio tunataka tuende tuhubirie wezi wa nje waokoke, wakuje wafuate Injili, wakuwe waaminifu katika kanisa. Na sisi wenyewe uaminifu ule umetushinda. Je, kunaendanga hivyo? Hiyo ndio swali, kunaendanga hivyo? Mungu anasema hivi, sisi watu ambao tumeokoka, kabla hatujaanza kuhukumu wale wengine ambao hawajaokoka, kabla hatujaanza kuwashambulia tukiwaambia kwamba wacheni usherati, je, katika kanisa usherati umekwisha? Hiyo ndio swali. Je, katika kanisa vitina, uzinzi, ukahaba, wizi, mauaji, chuki, wivu, Mambo yote machafu katika kanisa, je, tunayashughulikia? Ama sisi tunataka kutoka na kwenda kuambia wengine, na sisi wenyewe haya maneno ndani mahali penye tuko sisi ambao tumeamini bado yanatusumbua? Nakwambia ukweli, hiyo ndio shida tuko nayo katika hii dunia. Ndio maana katika hii dunia siku ya leo watu wengi hawataki kushughulika na maisha yao, wanataka kuanza kubishana na maisha ya watu wengine. Sasa kama maisha yako yamekushinda, unafuata ya mwingine ya nini? Kusema tu ukweli, uone hapa kama kuna tatizo. Sisi ambao tumeokoka, kama kuna vipengele vimetushinda, sisi ndio tumekuwa wazinzi. Tunahubiriaje wazinzi waokoke? Sisi ambao tuko kwa Mungu, kama wizi ndio umetushinda, sisi ndio wezi wakubwa katika hata kanisa. Pesa zinapotolewa za kufanya kazi ya injili, tunachukua hizo pesa na kuweka kwa tumbo yetu. Je, tunataka wale ambao hawajaokoka tuwahubirie wawache mambo ya kukosa kuwa waaminifu, wakuje wakuwe waaminifu, walinde mali ya kanisa. Na sisi wenye tuko ndani ya kanisa sasa hivi tumeokoka miaka 2, miaka 5, miaka 10, miaka 20, wengine tuko na miaka 70. Tumekosa kuwa waaminifu. Kwa nini tulazimishie wenye hawajaokoka? Tunataka wakubali hiyo injili wakuje kwa Mungu. Je, huo ni ungwana? Hayo ndio maswali ambayo tunataka tujirekebishe bwana, wale ambao tuko katika injili. Mimi nakwambia tu kweli, haiwezekani. Mungu mwenyewe anasema kuenda katika jicho la mwenzako kutoa boriti, kushughulikia vitu ambavyo kwanza ni mzuri, lakini Mungu anataka kabla haujatoa boriti, ani kibanzi ndani ya macho ya mwenzako, wewe mwenyewe umejilainisha, wewe mwenyewe uko sawa. Ndio maana hata Mungu anasema katika Wagalatia, ukiona mwenzako ameanguka katika dhambi, ameingia katika hali ambayo sio mzuri, sio kumchekelea, kutafuta mbinu vile utamtoa ndani, na ujichunge yale ambayo yanatendeka kwa huyu ndugu ama kwa huyu dada yasikuje yakakupata. Yasikuje yakakupata. Mimi nakwambia ukweli. Usione ya kwamba vile umesaidia yule mtu akawachana uzinzi, ukamsaidia akawachana wizi, sasa wewe ukafikiria kwamba wewe ni mzuri na ukose kusimama katika utakatifu, utajipata tena yeye aliiba ng'ombe 2, wewe utaenda kuiba ng'ombe 10. Mungu anataka kwanza sisi tujilainishe, sisi tujitengeneze, wewe kibinafsi, wachana mwingine. Ndio unataka watu waache pombe, sio mbaya, lakini wewe mwenyewe unakunywa hiyo pombe alafu unalazimishia wengine. Kunaendanga hivyo? Hiyo ndio swali ambalo Mungu anauliza. Vitu ambavyo vimekushinda wewe, kwa nini ulazimishie wengine kutenda? Ndio nikakwambia hata kulingana na wokovu, kulingana na sahihi katika kanisa, kuna vitu ambavyo vinafanyika katika kanisa. Kanisa imeruhusu usherati ndani, unaendelea. Unapata katika kikundi cha waimbaji watu wako pale wanaendelea tu kukulana na kuendelea na ngono. Mtu anachukua bibi ya mtu hapo katika kanisa anaoa, na kanisa linaangalia tu kwa sababu huyo mtu ako na pesa, kwa sababu huyo mtu amechangia sehemu kubwa katika mambo ya Mungu. Huyo mtu hawezi kuambia ukweli. Watu wako tu pale wamenyamaza, kila mtu anajifinya tu chini, wanaangalia tu chini chini. Na hapa kazi ya Mungu haiendi vile inatakikana. Huyo mtu hawezi kuguzwa. Yeye ndiye amenunua zipika hapo, hiyo shamba ni yake. Yeye ndiye anatoa fungu kubwa la hiyo kanisa. Sasa ukiongelea kwa huyo mtu, hiyo kanisa haiwezi endelea. Hiyo tu inafanyika mahali kwingine, lakini sio mahali mimi niko. Fanyeni hiyo mambo yote tu mahali kwingine yenye mnaweza fanya, lakini mahali penye mimi niko mambo kama haya hayawezi kufanyika. Mimi ni mtu ambaye Mungu alishanichagua akaniteua bure. Ninajua mahali penye Mungu alinitoa, na mimi sijali cheo cha mtu, sijali, hakuna kitu yote najali ya mwanadamu. Kile kitu najali ni haki, kile kitu natafuta utakatifu, ndio kitu naangalia. Lakini mambo ya cheo chako, mambo ya vitu, heshima ya dunia hii yenye uko nayo, my friend, hiyo ni kwa watu wengine ambao watakuogopa. Mimi niko hapa katika hii dunia kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inalainika. Hiyo ndio kazi nilipewa. Mungu aliniita kwamba nenda ulainishe mambo, kuna vitu vimeharibika katika hii dunia. Ndio unaona katika injili yangu kazi yangu ni kulainisha maneno. Na ninapolainisha sijali cheo chako. Hayo ndio mambo ambayo Mungu anazungumza. Toweni kwanza kibanzi, boriti iliyo ndani ya macho yenu, ndio mshughulikie kibanzi. Watu wengi siku ya leo tumewachana kabisa, tumekataa kushughulikia mambo ambayo Mungu anataka tushughulikie. Tumekuja katika mambo ambayo ni ya wengine. Unajua kama mambo yako yamekushinda, ya wengine utaweza? Hiyo ndio swali. Mimi nakuuliza tu, we mwenyewe unahubiria watu wawachane na ukora, na we mwenyewe ndio mkora wa kwanza. Kweli vinaendanga hivyo?
Ukora umekulemea na unalazimishia wengine, lazima mtawacha ukora, lazima mtawacha ukora. Ndio maana Mungu anasema kwanza, kwanza sisi ndio tunafaa, mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye ni Mkristo, mtu ambaye ameamini, huyo ndio mfano wa kwanza katika hii dunia. Lakini sisi ambao tumeokoka, kuna vitu ambavyo katika maisha yetu vimetushinda kufanya. Lakini sisi tunaposimama kuhubiria watu, tunawalazimishia, tunahubiri na moto, tunawaambia kwamba mtaenda jehanamu kwa sababu ya wizi, na sisi wenyewe ndio tumeibia watu. Wapendwa, injili haiendi hivyo. Mimi nakwambia ukweli. Injili haiendi vile unafikiria. Unaposimama na kuhubiria watu wawachane na pombe, wewe mwenyewe pombe hiyo haifai kuwa sehemu yako. Wewe mwenyewe unaweza kuwa hata ndio unahubiria mtu awache pombe. Yule mtu analala hata kwa baa, anakunywa kreti 10. Wewe mwenyewe kumbe unakunywa kreti 20. Wewe mwenyewe nini, ukahaba umekulemea. Kila weekend ni kubadilisha. Leo ndio unakuja kuimba siku ya ibada, Mungu atufinyange, unifanye vile unavyotaka. Kweli tuko tayari Mungu kutufinyanga na kutufanya vile anataka, ama tunaimba tu hiyo wimbo watu wasikie mzuri? Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Tunaimba hiyo wimbo, ni mzuri kweli. Tufinyange, tutengeneze, turekebishe, tukemee. Tunaimba, lakini kweli tuko tayari kwa hiyo? Ama tunaimba tu kwa sababu sisi ni waimbaji, tunaimba tu kwa sababu tuko tuna sauti mzuri, lakini hatuelewi maana hiyo wimbo wenyewe. Tunaimbia wengine. Unapoambia Mungu akufinyanga, anapokuja kukufinyanga unaanza kupingana. Juzi nimekusomea hapa, kuna watu walitaka kuoa wakiwa wanaoa, alafu baada ya muda fulani wanatupa wake, wanaoa wengine. Unaoa mke, anafika mahali unaona amekisipaya, unachagua mwingine. Ulikuwa umemuoa kama alikuwa amesimama, alikuwa mtu. Wewe ndio ulimuoa, mmekaa naye katika ndoa. Sasa unaona ya kwamba sasa amechapa, amezeeka, ameexpire. Unaenda kutafuta mwingine. Yesu akaambia watu sio hivyo. Ndoa sio hivyo. Unapooa unabaki hivyo. Hakuna kuondoka katika hiyo ndoa. Watu walikasirika. Wakasema kama hii ni mafundisho ya ndoa, basi inafika mahali ambapo hakuna haja ya mtu kuoa. Yesu akawaambia hiyo mafundisho ni ngumu kwa nyinyi ambao mmeona mioyo zenu zimekuwa ngumu, lakini ni nyepesi kwa wale ambao wamefanya roho zao zimevunjika, zimebondeka. Watumishi wengi, nakwambia ukweli, hawako tayari kwa mafundisho ya kuwarekebisha. Watu wengi katika hii dunia tuko tayari katika ile sehemu ya kutufariji, sehemu ile ambayo haituumizi, haitutengenezi. Hatutaki tuambie makosa yetu, lakini sisi ndio tuko tayari kuambia wengine. Injili haiendi hivyo. Nakwambia ukweli, injili haiendi hivyo. Toweni kwanza boriti lililo ndani ya macho yenu. Hiyo ndio kitu ambayo kimenileta siku ya leo kuanza kukuambia kwamba katika maisha yetu yote, kabla hujalaumu waganga wanakuroga, kabla hujalaumu watu wanakuchochea, wewe mwenyewe kwanza ndio mtu ambaye unachochea wengine. Unasema ya kwamba watu wanakuroga na wewe ndio mrogi wa kwanza. Unasema watu wanakuibia na wewe ndio unaibia wengine. Bwana, haviendangi hivyo. Wapendwa, toweni kwanza boriti lililo ndani ya macho yenu, ndio mkuje katika kutoa kibanzi ambacho kiko katika macho ya ndugu yako. Watu wengi katika sehemu ya kurekebishwa imekuwa ngumu, hata sisi watumishi. Na wacha nikwambie, kama kuna watu wagumu wa kurekebishwa, mimi huwa nakwambia hapa kila siku, ni mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amekuja kaamini habari za injili hizi, mtu ambaye sasa unasikia kwamba ni mtumishi kama mimi hapa mwinjilisti hivi. Mtu huyo ni mgumu kurekebishwa kama hayuko tayari kutengenezwa na Mungu.
Kwa sababu utakapoanza kumrekebisha, ukimsomea hii mstari, anatoka na ingine ya kutaka kumfariji, anatoka na mstari ingine ya kumpumbaza, anatoka na mstari ingine ya kufunika makosa yake. Kuhubiria mtu ambaye ameokoka na kumtaka kumlainisha katika mahali ambapo haendi mzuri na kuambia ni changamoto. Heri kuhubiria mwizi na mlevi, mtu ambaye hajaipokea hizo habari akaziamini. Unapomhubiria usherati anakuambia kwamba hata Daudi, hata Abrahamu alioa mke, sijui alioa. Nakwambia ni yule mtu atakuwa na mistari za kumfariji. Watumishi, mimi nawaambia tu kweli, tukue watu wa kurekebishwa, tukue watu ambao makosa yanapotupata tuwakushuka chini na kukubali makosa. Tuwache kukimbilia kwenda kwa watu wengine kuwaambia vile wanafaa wakae, na sisi wenyewe imetushinda. Hii injili haingii hivyo, haingii hivyo, nakwambia ukweli. Tukue watu wa kwanza kabla hatujaenda kuambia wengine vile wanafaa wakae, vile wanafaa watende. Sisi kwanza tukue wa kwanza kutimiza hayo. Toweni kwanza boriti lililo ndani ya macho yenu. Yaani inamaanisha tukue watu kwanza wa kujishughulikia sisi wenyewe. Tuache kwanza kuangalia wengine. Tukue watu wa sisi wenyewe kujishughulikia. Ndio tunataka watu wakuwe watakatifu. Sisi wenyewe ni watakatifu. Tunataka watu watende haki. Sisi wenyewe tunatenda haki. Hiyo ndio swala. Tunataka watu wawachane na masengenyo. Wewe mwenyewe ndio unakaa, wewe ni mtumishi umeokoka miaka 7, miaka 10, umekomaa, wewe sasa ni mchungaji, unasikia wewe ni askofu, lakini uko tayari kukuja kukaa na mtu mwenye ameokoka mwaka moja na kuanza kusengenya mshirika mwingine. Wewe unafikiri hapo kichwa chako iko sawa kweli? Level yako ya wokovu na huyu mtu mwenye ameokoka sasa ako na miaka 3 4, wewe uko na miaka 20, unaweza kukaa na huyu mtu na kuanza kusikiza naye nyimbo za kidunia. Ule mtu anapoweka nyimbo za kidunia mahali anapoanza kusikia, wewe pia uko pale unasikia na unatingiza kichwa, na wewe uko na miaka 20. Ule mtu na wewe anaona tofauti iko wapi? Anaona kumbe wokovu inakuanga sampuli hii. Hivi ndio wokovu inakuanga. Huyu mtu anaona hivi ndio wokovu inakuanga. Because nyinyi wote mko katika michezo. Mtu umeokoka, uko na miaka 30. Wewe ni mchungaji, mtu wa kuongoza watu. Wewe ndio unaenda unakaa na watu ambao wameingia kwa wokovu miaka 2, miaka 3, mnakalia watu, mnapanga vitu kando vile mnataka mambo ya kanisa iende. Alafu wewe ndio unakuja hapa Sunday kuhubiria watu watengeneze kanisa liende mzuri. Na wewe ndio ulikaa na mtu wa miaka 1 akupatie mawaida. Na ule mtu hata hajaamua kutembea na Mungu, hata ule mtu kwanza ni muasi. Umekaa na mtu mwenye hata ukiangalia level yako ya wokovu na yeye, alafu amekupatia mawaida ya upumbavu, na ile mawaida ndio inakuja kuleta katika kanisa, kwa sababu ule mtu anatoa sana, kwa sababu ule mtu ndiye anakulipia school fees ya watoto wako, ule mtu ndiye anakupatia chakula, anakusaidia katika mambo ya mwili. Kitu yote ambao unataka kufanya kwa kanisa lazima umpigie simu, ndugu ama dada, kuja nipatie mawaida. Ndio Mungu amemneemesha upande wa kutoa, lakini upande wa kupatiana mawaida amepatia hata ule mwingine mwenye mapato yake yako chini. Badala ya kutafuta ule mtu akupatie mawaida, utoe ushauri kutoka kwake, unaendea matajiri. Hao ndio wanakuangusha. Ndio maana ameoa hata bibi wa kwanza ametorosha, wa pili ameoa ametorosha, ako na watatu. Sasa unasikia tena anakuambia anataka kuoa wanne. Na yeye hana makosa, mabibi ndio ako na makosa. Lakini yeye ni mchungaji uko pale kwa sababu yeye ndiye amesimama na hiyo huduma. Anapoondoka hamtalipa, vitu havitaenda pale, unafunika ule mtu. Na wewe ndio unataka kanisa likuwe na utakatifu. Wewe ndio unafunika dhambi na unataka kanisa likuwe na utakatifu. Kweli kunaendanga hivyo wapendwa? Watumishi ambao tumeshakuwa watumishi, tukae kama watumishi. Nakwambia ukweli. Ni mbaya sana wewe mtu kama mchungaji, mtume, nabii, mtu mzima miaka 20 katika wokovu, unakuja kuendeshwa na watu wa miaka 2, watu wa miezi 8, kwa sababu wale watu wameonekana ya kwamba wanatoa. Hawaangalii ya kwamba wako na roho ya Mungu. Sisemi tudharau ule mtu ameokoka sahihi. Nazungumzia mtu ambaye anaongozwa. Pata mawaida kwa ule mtu ambaye ameongozwa, hata kama ameokoka kwa miezi 8 ni sawa. Lakini sisi tunafuata watu kwa sababu ya vyeo, tunafuata watu kwa sababu ya mali, tunafuata watu kwa sababu ya umaarufu wa dunia. Ndio maana wachungaji wengi hawataki kushughulika maisha yao. Ndio unapata kwamba hata wachungaji wengi katika maisha yao, watoto wao, maisha yao hayako vizuri. Unapata baadhi ya watoto wa wachungaji ni wezi, ni washerati, ni waganga wengine. Na sisi ndio tunataka kwenda kuhubiria wengine wawachane na hiyo tabia, na sasa hapa watoto wetu hatuwashughulikii. Ndio maana watoto wetu wanaanza kuwa makahaba, wanakuwa walevi, kwa Kwa sababu mchungaji atake kushughulikia jamii yake kwanza. Mungu anataka wewe kama mtu ambaye umeokoka, kabla hujaanza kushughulikia mambo ya watu wengine, hakikisha familia yako kwanza iko sawa. Unajua ni mbaya sana familia yako imekushinda na unataka kuanza kudeal na familia za watu wengine. Ni mbaya. Hakuendangi hivyo. Wewe mwenyewe jishughulikie, ukuwe sawa na Mungu. Angalia familia yako. Je, hii familia ambayo niko nayo inaendaje? Watoto wangu wanakaaje na Mungu? Wanaheshimu Mungu? Watoto wako waheshimu Mungu? Wanakuja hata kwa kanisa vile wamevaa, na wewe ni mtumishi, wanakuaibisha. Wewe ndio mtu ambaye ni mtumishi, vile unavaa na vile unavalisha watoto wako, mkikuja katika ibada, hata katika boma. Wewe ni mtumishi, lakini unaongea na watoto wako lugha nyingine ambayo ukiangalia unaona hapa kuna shida. Na wewe ndio unataka watu katika dunia watende mambo ambayo yanatakikana. Kweli inaendanga hivyo? Hiyo ndio swali. Je, huo ndio ungwana? Kila kitu katika maisha kinaanza na wewe. Yale mnayotaka mtendewe, kuweni wa kwanza kuyatenda. Hiyo ndio Injili. Toweni kwanza boriti ndio mkuje mshughulikie vibanzi. Hakikisheni yale mambo ambayo mnahubiria watu wengine, nyinyi mkuwa wa kwanza kuhakikisha kwamba mmelainika. Wewe unataka kwenda kufundisha watu mambo ya ndoa, mambo ya ndoa wewe mwenyewe imekushinda. Unataka kwenda kufundisha watu mambo ya biashara, biashara yenyewe imekushinda, haulipi wafanyakazi. Unapopewa pesa unakula. Wewe ndio unataka sasa kufundisha watu mambo ya biashara na kutaka Mungu abariki watu. Wewe mwenyewe umekosa kuwa mwaminifu. Mungu anabariki watu waje, na wewe mwenyewe uaminifu umekushinda. Wapendwa, nakwambia ukweli, kama sisi watumishi hatutakaa chini tukua watu wa kuanza kutoa boriti ndani ya macho yetu ndio tuingie kwa vibanzi za watu wengine, tutaangamia, tutakosea. Ndio mimi nakwambia wewe kama ni mtumishi, wewe kama ni mchungaji, wewe kama ni mwinjilisti, kaa kama mwinjilisti. Umeokoka, umekuwa mwinjilisti miaka 20, lakini bado uko na michezo ya wainjilisti ambao wameokoka wako na miaka 3. Wainjilisti ambao mkienda kuhubiri injili, badala wakuwe na nia ya vile watu wataokoka, wameenda kuangalia huko wasichana, wengine wameenda kuangalia vile vyombo ambavyo vinafaa kupigwa muziki, muziki ingie mzuri, lakini wokovu hakuna. Muziki ni mzuri, tunafaa tupige muziki ya Mungu, watu hata wapitie kwa ile muziki waokoke, lakini sisi tamaa yetu ni muziki iliye, vyombo vilie mzuri, lakini hakuna wokovu. Waimbaji wenyewe wako pale hawasikizani, wanakulana. Unasikia huyu amechukua sijui huyu msichana ametembea naye, baada ya miezi 8 ametupa tena, mwingine amechukua. Katika vikundi vya uimbaji kuna usherati, kuna uzinzi pale unaendelea, lakini hakuna mtu ako tayari kushughulikia hiyo, kwa sababu wanaimba vizuri. Kama hawatakuwa katika uimbaji, ibada haitaendelea. Utasikia watu wengine watatoka katika hiyo kanisa, siku hizi uimbaji uko chini. Tafuteni mahali ingine pa kupeleka michezo bwana, sio kwa injili ya Mungu my friend. Hamtaleta michezo kwa injili ya Mungu mimi nikiwa hai. Hiyo ni mimi nawahakikishia. Dunia mzima mjue hivyo. Michezo katika injili hamtaleta mimi nikiwa hai. Hii ndio kazi niliitiwa. Kuna mambo mengi yanafanyika katika kanisa ambayo sio mema. Lakini kwa sababu gani yanaendelea? Wale wanaoyatenda hao ndio viongozi. Wale wanaowatenda hao ndio wanajiweza, wako na uwezo, wanatoa zaidi, wanasaidia watumishi zaidi, hao ndio wamewekwa mbele. Kwa sababu huyu mtu anaonekana amesoma. So masomo yake ndio yanamfanya kuwe mbele, lakini makosa anayoyafanya hakuna mtu wa kumrekebisha. Utamwambia nini? Na yeye ndio director, yeye ndio manager wa banki, sijui amesimamia banki gani, sijui yeye ni mkubwa wa kampuni gani. Hiyo kampuni wewe kwa tu mkubwa na cheo chako huko, lakini kwa kanisa utakapotenda makosa, sisi tuko hapa kukurekebisha. Hatutaangalia cheo chako baba na heshima yako ya dunia. Hata kama ukiwa rais, sisi tutakwambia tu kweli. Ndio maana mimi nikasema, mimi kama mtumishi ninapokosa, ninapoenda katika njia ambayo haistahili, usitafute lugha nyingine ya vile utakuja ndio kuniongelesha nione kwamba umetumia lugha mzuri. Hapana. Kuja uniambie makosa yangu nitubu, nikikataa wewe niache, muda utaonesha yale ulioniambia, muda ndio utaonyesha. Usisumbukane na mimi, si nimepingana, wewe wacha. Muda utaonyesha kwamba wewe ndio ulikuwa right ama mimi ndio nilikuwa right. So sisi tunafaa kuhakikisha kwamba tujishughulikie kwanza sisi wenyewe, tujichonge, tujitengeneze kwanza sisi ndio tuendee wengine. Itakuwa jambo mzuri kabisa tukifanya hivyo. So nataka kumaliza ujumbe wangu nikisema kwanza, wapendwa, tafadhali, hakuna watu katika hii dunia wanataka warekebishwe na mambo fulani ambao tunawaambia, na sisi yale mambo wenyewe yametushinda. Hakuna mtu ako tayari. Jaribu kwenda kuhubiria mlevi awache pombe na wewe mwenyewe unakunywa.
Uone vile atakwambia. Jaribu kuenda kuambia mwizi awachane na wizi, na wewe ndio umeiba shamba la kanisa, umeiba sadaka ya kanisa, kuna vitu kwa kanisa umeiba, umeficha kwako. Alafu unaenda kuambia mwizi awachane na wizi na anakuona na hizo vitu. Jaribu tafadhali, ninawasihi katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo, katika hii dunia bado tunaenda na msukumo wa mwili na kuna msukumo wa roho, lakini tujikaze katika akili yetu, tujaze utakatifu. Licha ya matendo mabaya kutaka sisi tutende hayo, lakini tujue ya kwamba utakatifu ndio sehemu yetu, haki ndio sehemu yetu. Licha ya misukumo ya dunia, dunia inataka tuingie kwa wizi, dunia inataka tuingie kwa usherati, dunia inatusukuma kwa vitina na magombano na ukabila, lakini sisi katika mioyo zetu, katika akili zetu, tunafaa tujue ya kwamba haki na utakatifu ndio sehemu yetu. Tusiende kulingana na dunia, tuende kulingana na vile Mungu anataka. So siku ya leo, kabla haujatoa kibanzi katika macho ya mwenzako, hakikisha umeondoa boriti lililo ndani ya macho yako. Ndio jambo ambalo litafurahisha Mungu. Ndio hata yule ambao unaenda kuondoa kibanzi ndani ya macho yako, hata kuona ukiwa na boriti. Lakini unayeenda kuondoa kibanzi ndani ya macho yake anakuona ukiwa na boriti. Kweli atakubali utoe kibanzi ndani ya macho yake na anakuona na boriti? Hiyo ndio swali. Unaambia mtu awache wizi na wewe mwenyewe ndio mwizi mkubwa. Mtu awachane na masengenyo na vitina na magombano na hali zozote ambazo haziambatani na Mungu, na wewe mwenyewe ndio mhusika wa kwanza. Wale ambao mnafuatilia ujumbe katika mtandao wa YouTube, channel yetu ni ya kwamba Believe and Obey the Only True God. Hiyo ni YouTube. Facebook hapa Believe Obey, na TikTok Believe and Obey Jesus Only. Habari hizi unapozipata, zinapokusaidia, peleka habari hizi kwa mtu mwingine. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa katika hii dunia. Na yule mwingine pia anapozipata apelekee mwingine, ili neno la Mungu likaendelee kusambaa. Ndio siku ya hukumu hakutakuwa na sababu ya kwamba haukusikia. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Utahukumiwa kwa lile jambo ambalo ulisikia na ukapuuza kwa sababu ya ujuaji wako. Zaidi ya yote, baraka za Mungu, neema za Mungu, matunda ya Roho Mtakatifu, silaha za Roho Mtakatifu, kila kitu cha Mungu kizuri kikaweze kukuandama, na wewe uhakikisha kwamba utakatifu ukawe sehemu yako kubwa ya kufuata, na ukawe na wakati mwema unapoendelea kutafakari katika hilo neno, na Mungu akawatende mema.